Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah tunaendelea na darasa letu la kujifunza kanuni za kusoma Qur'an. Kipindi kilichopita tulisoma alif mpaka mwisho, kwa maana kuanzia alifu mpaka ye. Leo tutarudia kusoma tena alifu, afu tutaingia sura inayofuata. Ukiangalia kwenye juzu yako juu kuna alifu mpaka ye, alafu kukaandikwa wasalam. Baada ya hapo kukafuata sura nyingine ambayo tunaita alif fataha a. Kwa hiyo tukianza na alifu, bismillahir rahmanir rahim, alif b t th jim he kh dal dhal re z sin shin swad lad twe dhe ain ghain fei qaf kaf lam mim nun waw he lamu alif hamza ye wassalam. Hapo tumemaliza alifu. Hapo tumemaliza alifu, na tumesema hizi ni kanuni za kujifunza Qur'an. Pia kuna wengine alifu wanaisoma kwa mfumo wa a, ba, ta, tha, jim, ha, kha na kuendelea. Kwa hiyo ni kanuni zitakazomfanya mtu aweze kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo kuna kanuni nyingi. Mwingine anatumia alif, b, t, th, mwingine anatumia a, ba, ta, tha. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia sura nyingine ambayo sasa ni irabu ambayo imewekwa katika herufi au herufi ambayo imeambatana na irabu. Alifu yenyewe kama yenyewe tumeiona na be yenyewe kama yenyewe tumeiona paka ye. Sasa leo tunaenda kuisoma ile alifu lakini ikiwa na irabu, na irabu hiyo inaitwa fathatu. Irabu inaitwa fathatu. Fathatu ni irabu ambayo ni kama mstari kidogo tu ambao unakaa juu ya herufi. Kwa ukiangalia hiyo sura ya chini hapo baada ya hilo neno wasalam, utakuta alifu imewekewa fataha na be imewekewa fataha. Kwa hiyo hivyo vimstari vidogo vidogo ambavyo vimekaa juu ya herufi, hachana nukta, nukta inajitegemea, Herufi yenye nukta inajitegemea. Tunazungumzia hivyo vimstari ambavyo vimekaa juu ya herufi. Sasa hiko kimstari kinaitwa irabu na irabu hiyo inaitwa fataha. Kwa ukisoma alifu utaisoma alifu pamoja na hiyo irabu yake, itakuwa alif fataha a. Alifu akiwekwa fataha anasomeka a. Kwa utasema alif fataha a. Anayefuata ni b, b fataha ba. Anayefuata ni t, t, t fataha ta. Kwa tutakuwa tunaenda kwa mfumo huo. Inshallah tuanze pamoja, nikisoma na wewe unarudia. Nimesema darasa hii ni mahsus kwa wale ambao wanataka kujifunza Qur'ani. Kwa hiyo ili tuweze kujifunza Qur'ani vizuri, lazima tuanze na kanuni za kujifunza Qur'ani ambazo ndo tunaanza nazo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kujifunza Qur'ani, basi twende pamoja katika darasa hizi. Nikisoma na wewe utasoma. Alif fataha a, b fataha ba, t fataha ta, Th fataha tha, jim fataha ja, he fataha ha, khe fataha kha, dal fataha da, dhal fataha dha, re fataha ra, ze fataha za, sin fataha sa, shin fataha sha, swad fataha swa, lad fataha la, twe fataha twa, dhe fataha dha, ain fataha a, ghain fataha gha, fei fataha fa, qaf fataha qa, kaf fataha ka, lam fataha la, mim fataha ma, nun fataha na, waw fataha wa, he fataha ha, lamu alif fataha la. Lamu alifu tutavuta kidogo kwa sababu kuna lamu afu alifu. Alifu hiyo ni kama alifu mada, kazi yake kuvuta. Kwa hiyo lamu alifu maana yake na fataha tumeongeza na hiyo alifu, maana yake inakuwa lamu alifu afu irabu yao ni fataha, basi hapo tutasema la. Kwenye lamu ile kama lamu, lam fataha la, ila tunapofika kwenye lamu alifu tunaposema lamu alifu fataha la, kwa sababu ya alifu ya mbele hapo kwenye lamu kazi yake kuvuta herufi kwa haraka mbili. Kwa hiyo itakuwa lamu alif fataha la. Baada ya hapo hamza fataha a, ye fataha ya, alafu itafuata neno wasalam. Itafuata neno wasalam. Hapo utakuwa umemaliza alif fataha a. Hii alif fataha a ndiyo sura yetu ya leo, na inaitwa fataha, so fata, so alifu fataha a, alif fataha fataha, alif fataha. Tuisome kwa haraka haraka. Alif fataha a, b fataha ba, t fataha ta, th fataha tha, jim fataha ja, he fataha ha, khe fataha kha, dal fataha da, dhal fataha dha, re fataha ra, ze fataha za, sin fataha sa, shin fataha sha, swadi fataha swa, lad fataha la, to fataha twa, dhe fataha dha, ain fataha a, ghain fataha gha, fa fataha fa, qaf fataha qa, kaf fataha ka, lam fataha la, mim fataha ma, nun fataha na, waw fataha wa, he fataha ha, lam alif fataha la, hamza fataha a, ye fataha ya, wasalam. Tumesema hamza inapowekwa fataha sawa sana alifu iliyowekwa fataha. Kwa hiyo hamza fataha inasomeka a na alifu fataha inasomeka hivyo hivyo a. Kwa hiyo itakuwa tukisoma kwa irabu maanake a ba, twende, itakuwa a ba ta tha ja ha kha da dha ra za sa sha swa la twa dha a gha fa qa ka la ma na wa ha la a ya wasalam. Inshallah tufanye muraja tuweze kuzisoma hizi ambazo tumezisoma leo. Tukikutana inshallah tutaendelea na kipengele kingine. Tusiache kufanya muraja, na tunapofanya muraja tunachukua daftari na peni tunaandika. Unajifunza kuziandika, unajifunza kuandika herufi ambayo ina irabu juu yake. Kwa hiyo irabu yetu ambayo ya leo tumejifunza ni fataha tu. Tukija tutakutana kwenye irabu nyingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.